Moja ya kitu ambacho akina mama wengi wanapenda ni matumizi ya dawa ambazo zinaitwa Clomiphene citrate. Dawa hizi huwa zinatumika kuweza kupevusha mayai na huwa zinasaidia sana akina mama ambao wana shida ya kuweza kupata mimba au akina mama ambao inawezekana anapata mzunguko wake wa hedhi kama kawaida ila mayai hayatoki na hawezi kupata mimba. Sasa wengi wanapenda kutumia dawa hizi ili waweze kupata mimba za mapacha. Kama na wewe ni mojawapo wa matumizi wa dawa hizi, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Clomiphene citrate ni dawa ambayo huwa inatumika kuweza kupevusha mayai. Ni dawa ambayo ufanyaji kazi wake huwa unahusisha kusisimuliwa kwa baadhi ya homoni katika mfumo wa mwili wa mwanadamu. Dawa hii huwa inafanya kazi, inakwenda kwenye ubongo na inaenda kwenye tezi moja ambayo inaitwa pituitary gland, na mwisho wa siku inachopelekea ni kwamba kunakuwa na utengenezaji mkubwa sana wa homoni ambayo inaitwa follicle stimulating hormone, lakini pia na luteinizing hormone. Follicle stimulating hormone ndio homoni ambayo inahusika kuweza kupevusha mayai au kufanya mayai yaweze kukua na mwisho wa siku yaweze kutoka kwa ajili ya kupelekwa kwenye mji wa uzazi kuweza kukutana na mbegu na kusababisha mimba, au kama yai likikutana na mbegu mama aweze kupata mimba. Baadhi ya kina mama unakuta hawana shida yoyote ya uzazi, kwa maana kwamba hawana shida ya kukosa mimba au ya shida yoyote ambayo fanya wao waweze kutumia dawa hii ya kupevusha mayai. Lengo wanahitaji kutumia ili waweze kupata mimba za mapacha. Na dawa hizi mara nyingi huwa zinatolewa kwa watu ambao wana shida ya uzazi, ambao wameshindwa kuweza kubeba mimba. Aidha inawezekana wana shida mbalimbali za homoni kama polycystic ovarian syndrome, lakini pia wana shida nyingine nyingine ambazo zinahusisha kwamba mayai yanashindwa kutolewa. Mwisho wa siku wanaandikiwa dawa hizi ili kuweza kupevusha mayai yaweze kutoka, mwisho wa siku aweze kupata mimba. Sasa kuna baadhi ya kina mama wanatumia dawa hizi ndivyo sivyo, wanataka kutumia ili kuhakikisha kwamba wanapata mimba za mapacha, kwa sababu asilimia 5 hadi 10 ya baadhi ya kina mama wakitumia dawa hizi huwa wanawezekana kuweza kupata mimba za mapacha. Kwa hiyo ukiwachukua kina mama 100 unakuta kina mama 5, 7 au 10 ndio ambao wanaweza kupata bahati hiyo ya kuweza kupata mimba za mapacha. Na mama mmoja anaweza kupata mimba hata ya watoto watatu, kitu ambacho huwa kinatokea mara chache sana. Wengi walivyosikia kwamba dawa hizi huwa zinaweza kupelekea mtu akapata mapacha, wanatumia dawa hizi kama dawa za kawaida, wanatumia vibaya, na ni dawa ambazo zinahusisha homoni na inahusika kabisa kwenye mfumo wa homoni wa mwanadamu. Kwa matumizi ya dawa hii huwa yanakuwa na madhara mbalimbali. Hakikisha kwamba unapopewa dawa hii umepewa kwa maelekezo ya daktari, lakini pia kuna namna ya kutumia hizi dawa. Hautumii kama dawa nyingine unavyotumia. Dawa hizi zina maelekezo yake ya jinsi ya kuweza kutumia ili kuweza kufanikiwa, hususan kwa wale ambao wanahangaika kuweza kupata mimba. Na dawa hizi hakikisha kwamba umeandikiwa na daktari, umekwenda hospitali, umepimwa, umeonekana na shida ya uzazi ambayo tunaita ni infertility, na umekuwa kabisa una vigezo vya kuweza kuandikiwa dawa hii. Kama huna vigezo, tafadhali usiende kununua dawa hii na kuweza kuitumia, kwa sababu matumizi yake huwa kunakuwa na madhara. Leo hii nimeandaa hii video, lengo ni kuelezea madhara ya hii dawa kwa wale ambao wanatumia dawa hii vibaya au wanatumia bila kufuata dozi yake inatakiwa iwaje na lini uanze kutumia katika mzunguko wako wa hedhi, na utumie mara ngapi, na ukishatumia mara ngapi ujue kwamba muda gani ambao hautakiwi kuweza kutumia, hakuna mafanikio au uweze kutumia mbadala. Madhara ya dawa hii, dhara la kwanza kabisa ni maumivu ya kichwa. Ni madhara ambayo ni ya kawaida kabisa. Baadhi ya kina mama huwa wanapata maumivu ya kichwa. Unawezekana ulitumia dawa hizi siku 5, unapomalizia tu ile siku ya 5 unaanza kupata maumivu ya kichwa. Kuna wengine unaweza kukuta anapata hali fulani ya kama jasho au kuchemka, sana sana sehemu za juu, unakuta sehemu za kichwani, kwenye shingo anachemka huyu mama, anakuwa anapata hali ambayo sio ya kawaida. Kuna baadhi wao wanakuwa wanapata changamoto za kuona, unakuta akiwa anaona kitu anaona kama mawenge au anaona kama maluelue, wakati mwingine anaona vitu viko kama viwili, na shida nyingine nyingine ambazo zinahusisha kuweza kuona. Baadhi ya kina mama wamekuwa wakipata maumivu ya matiti, unakuta matiti yanauma, akishika yanauma sana. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama wamekuwa wakipata maumivu ya tumbo, unakuta anapata maumivu ya kubana na kuachia kama mtu ambaye anataka kwenda kwenye hedhi. Na kuna wengine wanakuta wanatoka kabisa damu ukeni kama mtu ambaye anapata hedhi. Lakini pia kuna wengine anaanza kuhisi kama uzito kwenye tumbo, anaona kama tumbo lake haliko sawa kama anavyotakiwa kuwepo. Kuna baadhi ya kina mama akitumia dawa hii ndivyo sivyo, akatumia dozi kubwa. Kwa mfano akitumia dozi ya 150, dawa hizi huwa zinaweza kupelekea mojawapo ya changamoto ambayo ni upungufu wa utengenezwaji wa majimaji ambayo yanatengenezwa kwenye mlango wa mji wa uzazi ambayo tunaita cervical mucus. Maji haya ni muhimu sana wakati wa tendo la ndoa kuweza kulainisha, lakini pia mama huyu atakuwa anapata changamoto za ukavu ukeni. Changamoto ya kuwa na ukavu ukeni, mwisho wa siku unapokuwa unafanya tendo la ndoa unapata maumivu makali, lakini pia upungufu wa majimaji ambayo yanatengenezwa kwenye mlango wa mji wa uzazi, mwisho wa siku yanaweza kapelekea mama ukashindwa kuweza kupata ujauzito. Hata kama mwanaume anaweza akawa anamwaga zile mbegu kwenye uke, mwisho wa siku mbegu zile zinashindwa kupita kwenye mlango wa mji wa uzazi kwa sababu ute ule mwepesi ambao unaweza ukazifanya mbegu hizi ziweze kusafiri unakuwa haupo. Mwisho wa siku unakuwa na ute mzito au wakati mwingine ute unakuwa hamna. Matokeo yake ni kwamba mbegu zinashindwa kuweza kupita kwenye mlango wa mji wa uzazi ili ziweze kukutana na yai. Kwa matokeo yake ni kwamba unaweza kuwa unakosa mimba kwa sababu ya hiyo, na ukahitaji kuweza kufanya njia nyingine za upasuaji za kuingiziwa mbegu kwenye mji wa uzazi, kwa mfano kama intrauterine insemination, kitu ambacho ni gharama na zinaweza kuongezea gharama, na mwisho wa siku unaweza kuwa unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa kama nilivyosema mara kwanza. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unapotumia dawa hizi, hakikisha kwamba umeandikiwa na daktari ambaye anahusika kabisa na kina mama, na usinunue dawa hizi kama unavyonunua paracetamol za kupunguza maumivu, kwa sababu dawa hizi huwa zinakwenda moja kwa moja kwenye tezi ambazo zinahusika na utengenezaji wa homoni ambazo ni homoni za uzazi. Anazungumzia follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Kwa hiyo wale ambao wanatumia dawa hizi vibaya, mwisho wa siku zinaweza zikapelekea changamoto ambazo nimeweza kuzisema, ambazo zikapelekea shida katika kipindi chako cha maisha yako, huku ukiwa unahangaika kuweza kutafuta mtoto na mwisho wa siku unapata na madhara mengine, kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo unapotumia dawa hizi hakikisha kwamba unafuata maelekezo ya daktari. Na dawa hizi mara nyingi zina asilimia 5 mpaka 10. Kwa hiyo ina maana kwamba ukichukua wakina mama 100, basi ni wakina mama watano au wakati mwingine hata wakina mama watatu tu kati ya wakina mama 100 ndio wanaoweza kupata mapacha. Kwa hiyo usitumie dawa hizi kwa lengo la kutafuta mapacha kwa sababu kunakuwa na madhara. Kwa hiyo kama unatumia dawa hizi basi hakikisha umeandikiwa na daktari, na hii ni muhimu kuhakikisha kwamba una vigezo vyote vya kuweza kutumia dawa hizi, kwa sababu unapotumia vibaya unaweza kupata madhara ambayo nimeweza kuyazungumza ambayo yatakuletea shida katika kipindi chako cha maisha yako. Lakini pia unapotumia dawa hizi ni vyema kuhakikisha kwamba unafanya ultrasound, kwa sababu mayai yanapokuwa yanatoka kwenye mfuko wa mayai huwa kunaachwa kama nafasi ambayo mwisho wa siku huwa inaweza katengeneza kama vimbe maji ambayo tunaita ni lutein cyst, ambazo wakina mama ambao wamekuwa wamepata, basi kama alikuwa anatakiwa aongezewe dozi huwa anatakiwa aende chini ya utaratibu wa daktari. Kwa hiyo kama atakuwa anaonekana na vivimbe hivi ambavyo vinaitwa lutein cyst ambavyo vipo pale ndani, vinaweza vikakuletea changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vyema kuhakikisha kwamba unapofanya dawa hizi uko chini ya daktari na unapata maelekezo kutoka kwa daktari. Kuna wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba ni njia zipi ambazo unaweza kufanya ili kuweza kupata mimba ya mapacha au ukapata mimba ya mapacha kwa asilimia 90 mpaka 99. Unaweza ukaklik suggestion hii hapo ukasikiliza video kuhusiana na namna gani au njia ipi ambayo itakufanya wewe uweze kufanikiwa kuwa na mimba za mapacha. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote. Karibu sana.